Kutoka huko jijini Baghdad nchini Iraki, kuna taarifa zinasema kwamba bunge la nchi ya Iraki lashindwa kuchagua rais kwa mara ya tatu mfululizo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba wabunge wa huko nchini Iraki wameshindwa kwa mara ya tatu mfululizo kumchagua rais mpya wa nchi hiyo kutokana na ukosefu wa idadi ya kutosha bungeni. Hatua hiyo imerefusha hali ya mkwamo wa kisiasa katika nchi hiyo iliyoharibiwa vibaya kwa vita. Ni wabunge 178 pekee kati ya 329 waliokuwepo, ikiwa ni idadi isiyofika theluthi mbili inayohitajika kwa kura hiyo kupigwa. Aidha, wabunge lazima kwanza wamchague mkuu wa nchi, na kwa mujibu wa mapatano anatakiwa atoke katika jamii ya Wakurdi kwa kupata angalau theluthi mbili ya kura zote. Kwa miaka kadhaa nchi ya Iraki imekuwa kwenye mkwamo wa kisiasa kutokana na vita kali ambazo zilipiganwa hapo nyuma na kuiacha nchi hiyo ikiwa kwenye misukosuko ya kutokuwa na utulivu wa kisiasa hadi kufikia sasa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.